The airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station. Radio Citizen. Radio number
Nataka uniambie the last 3 days, kitu ambacho naweza sema kwamba ni Mungu kweli niliona mkono wake katika maisha yangu.
Kitu cha kwanza ni for the last 3 days nimekuwa nikifunga na kuomba kwa sababu ya huu wimbo ambao nimeuachilia leo. So basically nimeona mkono wa Mungu, manake it wasn't a main project for me, but ile reception nimepata leo asubuhi imekuwa overwhelming. Kila mtu ananiambia this is something different, this is something that we've wanted to hear from you. So naweza sema nimeanza kuona mkono wa Bwana very early. Yeah.
Apart from that, in your life, katika ushaikumbwa na changamoto hivi ukaona da, yani hapa unakaribia kukata tamaa, but ukaona Mwenyezi Mungu amekuonyesha uwezo wake?
Yeah. Mara mingi, mara mingi sana.
One incident?
And kuna wakati nilipost nikasema ukiona mwenzako akifanya vizuri, you should take it as an inspiration, not a competition, because you are here to grow. Take it as under inspiration. Jua ule mtu manake ile njia imefunguka, imefunguka ndipo sawe pia wewe upate kusoma kitu fulani ama kufahamu kitu fulani. Manake sisi wote tukianza kuhate, it won't work for us. So many of the time ni ile nakaanga na feel ni kama God amenisahau. But then again narudi nakumbuka, I think ananiongelesha. You understand? So it all depends with how you take your challenges, vile unazichukua hizo changamoto.
So sometimes Mungu anazungumza nawe kupitia kwa challenges ambazo anakupatia.
Ndio.
Haimaanishi kwamba ukiokoka life itakuwa too smooth.
Haimaanishi hivyo.
Okay, but you learn and then wakati ambapo unapitia hizo changamoto unaona mkono wake anakuja kwa ukombozi zaidi.
Kweli kabisa, kweli.
Alright, sometimes unajua katika maisha unaweza pitia changamoto kama njia ya kuweza kukufunza na kupatia testimony. Ndio uweze kuzungumza siku moja mwingine aamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu, unajua eh? Hope Kid is right here katika Mambo Mseto. Katika muziki wa gospel mnakuwa na ushindani?
Competition is everywhere. Tusidanganyane, mziki ni mziki.
Wewe unashindana na nani?
Sai sioni. But I will acknowledge wale watu wanafanya vizuri kwenye dancehall. I will acknowledge J-Farm. I will acknowledge Waire Red Sand, acknowledge there is this new guy coming up, is doing an amazing thing. Big up Jabidi wherever you're listening. Huo jamaa wa Kanyagalami akiwa na Timeless. For me na Guardian Angel, Jima na Gwanso, Music Doctor.
So competition hata kwenye muziki wa gospel ipo.
Ipo.
Alright.
Competition ni nzuri kwa kazi, ipo, inakuweka on toes. Yeah.
Okay, so unajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa bora zaidi ya mwenzako katika kuhubiri neno.
Kila siku. Yeah. Yes.
Alright. Unajua kuna wasanii wengi sana wa gospel ambao wamekuwa wakifanya collaborations na wasanii ambao wanafanya secular. Wewe umelifikiria hilo?
Nimelifikiria, nimefikiria sana kwa muda sana.
Na majibu ambayo umeyapata?
But jibu ni hili, Usifanye sababu wenzako wanafanya. Mi husema kama Mungu amekuongelesha ni sawa, maana Biblia pia inasema if you don't praise me I will make the stones zini praise. Na then the same Bible inasema you should love your neighbor. Huyo mwenye ako hapo. You can't say unapenda Mungu na upendi ule jirani unaona. Then why should I wait for stones ziimbie Mungu na calligrapher kwa hapa? So it all depends on the revelation that you will get behind the song. Manake unaweza fanya tu fanye mtrend. If that's your purpose, well and good. But unaweza kuwa unafanya ina hekima fulani na ina funzo fulani na lengo fulani.
Okay.
Yeah.
Wewe binafsi unachukulia kwamba Willy Paul anafanya gospel ama ameondoka? Wewe binafsi kama Hope Kid.
Mi binafsi nachukulia Willy Paul kama msanii, na hiyo ndio kitu mimi naambia kila mtu, Poze ni msanii. If he decides today aimbe wimbo ina sifu Yesu kabisa, ataimba. Kesho akiamua imbe mapenzi, ataimba. Na Kenyans, the funny thing is the only person tumekubali akiwa hivyo, and we cannot fight it. As in, yes, he is not cold, he is not hot. Ako hapo, yeye ni muomu.
Yuko hapo katikati.
Ako kwa fence na tujue alisimamaje hapo.
Aha. Na sasa kwa hivyo wewe mwenyewe huwezi ukasema kwamba huyu ni msanii wa gospel.
Mimi sisema Poze ni msanii wa gospel ama secular. Nimemweka tu msanii general. He can do what he wants because he gets supports from every side. Ukikuja kwa kanisa tunapenda Willy, tunasema ni wetu. Ukipatana na timu anasema Willy ni wetu, nyinyi ndio mnataka kumchukua.
Alright. Sasa kama Willy Paul anakusikia, kwa sababu hata katika vitabu vitakatifu tunasema kwamba you can either be cold or huwezi kuwa cold ama warm.
Yeah. No. Cool. Yes.
Lazima uwe na mwelekeo.
Yes.
Unaweza ukamwambiaje Willy Paul?
Basically, mi husema you can advise a man, but you cannot make a choice for a man. So, Poze kama unanisikiza, Willy Poze, The reason God alishine the light upon your life is because he saw something in you. Na aliamini alishine hiyo light ukifanya kazi yake, si ukifanya hii kazi ingine. So if you can go back to the first love, sisi kama Wakristo utuimbie wimbo ingine kama Sitolia, tutashukuru sana. Hiyo ni kilio ya every Christian ama every person unapata nangane asema si wili tuimbe wimbo kama Sitolia. So mimi naambia tu Pozee kindugu, Pozee, imba zile wimbo za Yesu zile zenyewe.
Ujumbe kutoka kwa Hope Kid ikiwa katika Mambo Mseto, na ni moja kwa moja ujumbe umeelekezwa kwa Willy Pozee. Pozee, ujumbe umeupata kutoka kwa Hope Kid mtu wangu right here kwenye Mambo Mseto round ya 3.
Usisahau kusubscribe na kuweka notification button on ili kupata updates zote kali toka hapa Mseto East Africa. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.